Na kusomea Ezekiel sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Na kusomea Ezekiel sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, ambayo inazungumza kwamba akamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Akamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Alafu anasema kwamba naye aliposema nami, roho yangu ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Anasema nakutuma katika taifa waliloasi, walioniasi mimi. Utajua mwenyewe taifa lililoasi linakuwa na namna gani, taifa lililoasi linakuwa na namna gani, linakuwa na vitisho gani, linakuwa linatafuta watu gani, linatakiwa kujiachia kwa namna gani. Na kutuma kwa taifa lililoasi, lililoniasi mimi. Anasema wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Mstari wa 4 anasema na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Wana nyuso zisizo na haya, hawana aibu yoyote, yani wamekubaliana na maovu moja kwa moja. Wana uwezo wa kukudanganya hapa hapa, wana uwezo wa kukupiga alimada mtu ni mtenda haki. Wana nyuso zisizo na haya, hawaoni aibu katika kile chochote wanachokifanya. Ndio maana ukuta tunaenda huku na huku na huku, yani hawaoni aibu, wanaona ni haki kukifanya. Anasema kwamba nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Kama watasikia nao ama hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Wasikie wasisikie, wewe nenda. Wasikie wasisikie, watajua kwamba nabii alitumwa katikati yao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe. Unashindwa hadi kuketisha miguu yako, yaani unashindwa mpaka kula, ingawaje miiba na michongoma i pamoja nawe, lakini hiyo ni nyumba ya kuasi. Anasema nawe unakaa katikati ya nge, sikia, unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana, watake wasitake, yani hao watu wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama mkono ulionyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Ndani yalikuwa yameandikwa maombolezo, vilio na ole, kwa sababu Mungu anatuma mtu wake kwamba nenda katika kizazi hiki, watu hawa wasio na haya, nyuso zao yani hazina haya zenyewe, yani zinaweza zikazini popote, zinaweza zikafisadi, yani mtu akawa fisadi popote pale. Anaweza kachukua mbele yako chochote kile kwa mujibu wa sheria, anaweza kafanya hiki chochote vyovyote iwavyo mbele yako. Anasema ni nyuso ambazo hazina haya, zenyewe zilishazoea maovu, ziko hivyo hivyo. Anasema we nenda kawaambie maneno haya, japokuwa ni nyumba ya kuasi, wewe kaseme vyovyote iwavyo. Mwanadamu hapa hajachagua mtu wa kumtuma, amekutuma yeyote wewe yule unayesikia maneno haya.
Haya, anakutuma wewe waambie wengine pia, ijapokuwa ni nyumba ya kuasi, usiogope hao. Ijapokuwa nakutuma katikati ya nge na mbwa mwitu wakali na kila kitu, wewe usiwaogope hao. Amekutuma katikati ya miiba, michongoma, usiwaogope hao. Ni kweli tumechoma ubavu, tumechoma ukuu, unashindwa mpaka pakukaa, mpaka kula unashindwa, lakini anasema waambie watu hao. Na mstari wa mwisho anasema kwamba akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Iangalie dunia inakoelekea, tuangalie vile tunavyokwenda, yani vile mwanadamu alivyo, hana haya. Wanawake kutongoza wao sio shida, yani nyuso zao hazina haya, ndio ziko hivyo hivyo, wamejipanga kwa ajili ya soko hilo. Mafisadi nao hawana haya, yani nao hawaoni aibu, wanaona tu raha kabisa kusaini, kufanya chochote, yani ufisadi wowote, hawana haya, wanaweza wakafanya vyovyote vile watakavyo. Anasema nimekutuma katikati ya miiba na nge na michongoma. Basi neema ya Mungu iwe pamoja nami.